Miongoni mwa wagombea waliojitokeza katika ofisi hizi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ambaye amejitosa kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa miaka 6 sasa. Kwa hiyo niwaahidi wabunge ushirikiano, lakini pia niwaambie tu kwamba kazi za bunge wote tunazifahamu kwa sababu tumekuwepo kwa muda na tutafanya kazi vizuri, kwa maana ya kwamba kazi ya kuisimamia serikali tutaisimamia serikali kuhakikisha maendeleo yanaenda kwa wananchi, lakini pia tutaishauri serikali hapa na pale katika mipango yake inayoleta kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu. Na vile vile tutaweza kutunga sheria kwa kadri ambavyo serikali itakuwa inaleta miswada, lakini pia wabunge huwa wanakuwa na miswada binafsi. Hayo yote tutayafanyia kazi. Kwa hiyo niahidi ushirikiano kwa wabunge kama nitapata nafasi ya kuwa spika wao. Kwa mujibu ya katiba, watu ambao hawaruhusiwi kugombea uspika wametajwa, waziri na naibu waziri, na watu wengine wote ambao wanaweza kuwa na madaraka wanaweza kuwa wametajwa na sheria ya bunge. Kwa hiyo naibu spika, hakuna sheria yoyote ya bunge inayomzuia kugombea yeye ubunge. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu nimechukua fomu ya uspika basi nafasi ya naibu spika iko wazi, hapana.
Mheshimiwa Godwin Kunambi. Na
Kwa ufupi, ndani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, nimewahi kuhudumu kama katibu msaidizi wa CCM wilaya kule Kilimanjaro Siha. Nimewahi pia kuhudumu kama mwanasheria wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Lakini pia kwa upande wa serikali niliaminiwa kuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Nimehudumu kwa nafasi hiyo kwa muda wa miaka 4 na miezi kadhaa, na nilifanya kazi nzuri kubwa na Watanzania wanaifahamu ya kujenga makao makuu ya nchi. Sasa mimi ni mbunge wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la Mlimba. Leo hii nimeamua kuwa spika ili kusudi niweze kulitumikia taifa langu, hasa kwa nafasi ya uspika. Ninachokwenda kuahidi Watanzania na wabunge wenzangu wa bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakwenda kuwa spika wa viwango, spika anayezingatia haki, usawa na haki, usawa bila kujali jinsia, dini wala itikadi za kisiasa. Na ndio maana nikasema uwezo ninao kwa taaluma. Mimi ni mwanasheria na shahada moja ya sheria, lakini pia nina shahada ya pili ya utawala wa umma. Kwa hiyo kielimu naona ninatosha, uzoefu upo, lakini pia na kwa sasa nimekuwa mbunge takriban kwa mwaka mmoja, na ninaamini wabunge wenzangu wanakwenda kuniunga mkono.
kutoka Dodoma, mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital.